Kitabu cha Ayubu sura ya 31 na ya 32. Naam, kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Wapendwa, siku ya leo tunaendelea mbele na kitabu hiki cha Ayubu. Ndiyo maana nakukaribisha tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante, maana kila siku unatupa kibali kuendelea kusoma neno lako. Tunaamini Bwana unatupenda, tunaamini Bwana unatujali, na ndiyo maana kila wakati hujatuacha, umeendelea kutusemesha kwa maneno yako ya uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu tufanikishe, ili tunaposoma neno hili tuendelee kutiwa nguvu, na sote tuendelee kufanywa upya, na sote tuendelee kujengwa katika hekima ya upendo wako, katika hekima ya nguvu zako, na tuendelee kuinuliwa utukufu hadi utukufu, katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Watu wa Bwana, tunaendelea mbele kwa kusoma kitabu cha Ayubu, ambapo siku ya leo tutasoma sura ya 31 na ya 32. Katika sura ya 31 ya kitabu hiki tutaangalia juu ya ushuhuda wa uadilifu na tutaangalia juu ya mashindano ya mwisho. Katika sura ya 32 ya kitabu hiki tutaangalia juu ya hoja ya Elihu. Tutaangalia hotuba ya kwanza ya Elihu, tutaangalia juu ya hekima na ujana. Hana mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 31. Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Kwani sehemu ya Mungu itokayo juu ingekuwa nini, na urithi wa Mwenyezi utokao juu? Je, siyo msiba kwa wasio haki, na hasara kwao watendao uovu? Je, yeye hazioni njia zangu, na kuzihesabu hatua zangu zote? Kwamba nimetembea katika ubatili, na mguu wangu umekimbilia udanganyifu, na nipimwe katika mizani iliyo sawasawa, na Mungu aujue uelekevu wangu. Kwamba hatua yangu imekengeuka na kuiacha njia, na moyo wangu kuyaandama macho yangu, tena kwamba kipaku chochote kimeshikamana na mikono yangu, basi na nipande, mwingine ale; naam, mazao ya shamba langu na yang'olewe. Kama moyo wangu ulishawishwa kwa mwanamke, nami nimeotea mlangoni pa jirani yangu, ndipo hapo mke wangu na asage kwa mwingine, na wengine na wainame juu yake. Kwani hilo lingekuwa kosa kuu, naam, lingekuwa ni uovu wa kuadhibiwa na waamuzi. Kwa kuwa ni moto uteketezao hata uharibifu, nao ungeyang'oa maongeo yangu yote. Kama nimeidharau dawa ya mtumishi wangu au ya kijakazi changu waliposhindana nami, basi Mungu atakapoinuka nitafanya nini? Naye atakapozuru nitamjibuje? Je, huyo aliyenifanya mimi ndani ya tumbo siye aliyemfanya na yeye? Si yeye mmoja aliyetufinyanga tumboni? Ikiwa nimewanyima maskini haja zao, au kama nimeyatia kiwi macho ya mwanamke mjane, au kama nimekula tonge langu peke yangu, mayatima wasipate kulila. La, tangu ujana wangu alikuwa pamoja nami kama kwa baba, nami nimekuwa ni kiongozi cha mjane tangu tumbo la mamangu. Ikiwa nimemwona mtu kuangamia kwa kukosa nguo, au wahitaji kukosa mavazi, ikiwa viuno vyake havikunibarikia, au kama hakupata moto kwa manyoya ya kondoo zangu, ikiwa nimewainulia mayatima mkono nilipoona msaada wangu langoni, basi bega langu na lianguke kutoka mahali pake, na mkono wangu uvunjike mfupani mwake. Kwani msiba utokao kwa Mungu ulikuwa na kitisho kwangu, na kwa sababu ya ukuu wake sikuweza kufanya neno. Ikiwa nimeifanya dhahabu kuwa tumaini langu, na kuiambia dhahabu safi, wewe utegemeo langu, kama nilifurahi kwa kuwa mali yangu yalikuwa mengi, na kwa sababu mkono wangu umepata vitu vingi, kama nililitazama jua lilipoangaza, au mwezi ukiendelea katika kung'aa, na moyo wangu umeshawishwa kwa siri, na midomo yangu imeubusu mkono wangu, hilo nalo lingekuwa uovu wa kuadhibiwa na waamuzi, kwani ningemwambia uongo Mungu aliye juu. Kama nilifurahi kwa kuangamia kwake huyo aliyenichukia, au kujitukuza alipopatikana na maovu, naam, sikukiacha kinywa changu kufanya dhambi, kwa kuutaka uhai wake kwa kuwapiza. Kama watu wa hemani mwangu hawakunena, ni nani awezaye kumpata mtu asiyeshibishwa na yeye kwa nyama? Mgeni hakulala njiani, lakini nilimfungulia msafiri milango yangu. Ikiwa kama mwanadamu nimeyafunika makosa yangu, Kwa kuuficha uovu wangu kifuani mwangu. Kwa sababu niliwaogopa mkutano mkubwa, na dharau la jamaa lilinitia hofu, hata nilinyamaa kimya, nisitoke mlangoni. Laiti ningekuwa na mtu wa kunisikia! Tazama, sahihi yangu ni hii, Mwenyezi na anijibu. Laiti ningekuwa na hayo mashitaka iliyoandikwa na adui yangu! Hakika ningeyachukua mabegani, ningejifungia mfano wa kilemba. Ningemwambia hesabu ya hatua zangu, ningemkaribia kama vile mkuu. Kama nchi yangu yalia juu yangu, na matuta yake hulia pamoja, kama nimeyala matunda yake pasipokulipa, au kama nimewafanya wenyewe kupotewa na uhai. Miiba na imee badala ya ngano, na magugu badala ya shairi. Maneno ya Ayubu yamekoma hapa. Mlango wa 32. Basi hao watu watatu wakaacha kumjibu Ayubu, kwa sababu alikuwa mwenye haki machoni pake mwenyewe. Ndipo zikawaka hasira za huyo Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi katika jamaa ya Ramu juu ya Ayubu, kwa sababu alikuwa amejipa haki mwenyewe zaidi ya Mungu. Tena hasira zake ziliwaka juu ya hao rafiki zake watatu, kwa sababu hawakupata jawabu, lakini wamemhukumia Ayubu makosa. Ndipo huyo Elihu alikuwa anangoja ili anene na Ayubu, kwa sababu hao wengine walikuwa wazee kuliko yeye. Hata Elihu alipoona kuwa hapana jawabu katika vinywa vya watu hao watatu, hasira zake ziliwaka. Basi Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi akajibu na kusema, mimi ni kijana na ninyi ni wazee sana. Kwa hiyo nilijizuia nisithubutu kuwaonyesha nionavyo. Nilisema, yafaa siku ziseme, na wingi wa miaka ufundishe hekima. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Sio wakuu walio wenye akili, wala sio wazee watambuao hukumu. Basi nilisema, nisikilizeni mimi, mimi nami nitawaonyesha nionavyo. Tazama, niliyangojea maneno yenu, nilizisikiliza nisikie hoja zenu, hapo mlipokitafuta mtakalonena. Naam, niliwasikiza ninyi, na tazama, hapana mmoja aliyemshinda Ayubu, wala kumjibu maneno yake kati yenu. Jitunzeni msiseme, sisi tumepata hekima, Mungu yumkini akamshinda, si mtu. Kwa kuwa yeye hajaelekeza maneno yake kwangu, wala sitamjibu mimi kwa maneno yenu. Wameshangaa, hawajibu tena, hawana neno la kusema. Na mimi, je, ningoje? Kwa sababu hawaneni, kwa sababu wasimama kimya, wala wasijibu tena. Mimi nami nitajibu sehemu yangu, mimi nami nitaonyesha nionavyo. Kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu hunihimiza. Tazama, tumbo langu ni kama divai iliyozibwa, kama viriba vipya likaribu na kupasuka. Nitanena ili nipate kutulia, nitafunua midomo yangu na kujibu. Tafadhali nisiupendelee uso wa mtu, wala sitajipendekeza kwa mtu yeyote. Kwani mimi sijui kujipendekeza, au Muumba wangu angeniondoa kwa upesi.